Kila mkoa unaolima mkonge, wenye ardhi mzuri ya mkonge, wenye wananchi wanaotamani kulima mkonge, serikali iwape msaada watu hao walime, awe mtu mmoja mmoja, bila kujali kama ni mdogo, wakati, hata mkubwa, lazima watafutwe, wajitambulishe, wasaidiwe. Tunataka kuona wakulima mmoja mmoja, wananchi wa kawaida walime, akiweza eka moja, eka mbili alime. Wakulima wale wakati ekari 5, 10, 15 walime. Wakulima wakubwa ekari 500, 1000, 2000 wao wapate nafasi walime zao hili. Na ukipata mwekezaji kutoka popote, walioko ndani leo na wanaokuja, wote hao wapokelewe, wasaidiwe, waendeshe biashara yao ya kilimo cha mkonge. Na naambiwa hapa tuna baadhi wakilishi wa wakulima, limeni mkonge. Kama umewekeza kwenye mkonge, sasa una uhakika kwamba uwekezaji wako umefika mahali panapotakiwa na utasaidiwa kwenye uwekezaji wako. Na wananchi huku mnaotamani kulima mkonge, tafuteni mashamba, anza kulima mkonge. Nikimaliza hapa naenda kituo cha uzalishaji wa mbegu. Kazi ambayo nitawapa wao ni kuzalisha mbegu za kutosha, ili wananchi kila mmoja anapotaka kulima asikose mbegu. Na mkonge huu uzuri wake ukiupanda leo, ukishafika miaka miwili hiyo huko unavuna tu, na hauna msimu huu, unavuna tu, unavuna tu, unavuna pesa tu, pesa tu. Mkonge ni pesa tu. Serikali yenu itasimamia. Watanzania wenzangu, miaka 60 Tanzania ndio ilikuwa inaongoza kwa uzalishaji wa mkonge duniani, na Tanzania ilikuwa inazalisha zaidi ya tani 235,000 ya mkonge, wakati mahitaji au uzalishaji duniani huko kote ilikuwa ni tani 550,000. Kwa sisi tulikuwa kwa zaidi ya asilimia 50 ya uzalishaji wa mkonge duniani. Na zao hili lilikuwa linatuletea fedha nyingi za kigeni kwa zaidi ya asilimia 65. Leo hii mchango wake haupo kwenye takwimu, kwa sababu kwanza leo tunazalisha tani 36,000 tu kutoka tani 235,000. Lakini ukiuliza kwa nini hatuzalishi, hatuna sababu. Ardhi ipo, wanaotamani kulima wapo, serikali ipo, uzalishaji tani 36. Haiwezekani. Serikali ya awamu ya tano imeagizwa na Chama cha Mapinduzi kwamba ni lazima zao hili pamoja na mazao mengine yarudishwe kwenye hadhi yake ya uzalishaji, yaweze kuwanufaisha wakulima. Na Chama cha Mapinduzi kilisema Tanzania ina Watanzania zaidi ya asilimia 60 wanategemea kilimo. Kwa hiyo lazima serikali ihakikishe inaimarisha kilimo. Kwa tulipoingia madarakani tuliamua kusimamia na tukaanza mazao matano ya awali: korosho, chai, tumbaku, pamba na kahawa. Na tukasema tunaanza na mazao matano ya kimkakati. Tumegundua kwamba mkakati huu ni endelevu, tuna mazao mengine zaidi. Sasa tumeongeza michikichi inayolimwa Kigoma, tumeongeza na mkonge unaolimwa Tanga, Kilimanjaro, Morogoro na Pwani na Shinyanga kidogo. Lakini pia na mikoa yote ambayo inalima zao hili sasa ijipange vizuri. Kwa serikali imeamua kurudisha zao hili kwenye nafasi yake kwa heshima yake. Sasa tulipokuwa tunafanya mapitio tukagundua mkonge si tu zao lenyewe kutoweka, lakini pia hata mali zake zote zimetoweka. Kwa tukaanza kazi ya kufuatilia zilipo, tukaunda timu. Haikuanzia hapa, tumeenda Lindi, Mtwara, Kwenye vyama vikuu vya ushirika wa korosho, tumeenda Tabora kwenye vyama vikuu vya tumbaku, tumeenda Mwanza, Shinyanga, Kagera kwenye vyama vikuu vya pamba, tumekwenda Kilimanjaro kwenye chama kikuu cha kahawa vile vile KNCU. Tumekuja Tanga, tumeshughulika na mamlaka ya mkonge. Tunatoka hapo tunaenda Koreku Pwani kuona mali hizi za wanaushirika za wakulima hawa wadogo hawa zilizotoweka ziko wapi, nani kachukua, kachukuaje? Na kwenye zoezi hili hatumuonei mtu yeyote. Naomba watu wapate kujua hili. Kwenye zoezi hili hakuna mtu ambaye ataonewa. Tumeshamaliza mikoa mitano, hamjasikia malalamiko, hakuna anayeonewa. Leo tuko Tanga, nasikia kelele nyingi, hakuna ambaye anaonewa na hakuna ambaye ataonewa. Taka turudishe zile mali za wakulima, wajenge imani na kilimo chao na ushirika wao na mamlaka zake kama bodi au mamlaka kamili. Leo Wanatanga tuko hapa, nimekuja kuzindua ofisi hii ya mamlaka ya mkonge Tanzania ambayo ilitoweka, na mamlaka ya mkonge walikuwa huko. Nimepita leo hewani huko, nimeambiwa hapa ndio ilikuwa ofisi ya bodi huko kwenye mikoko huko, lakini leo wamerudi kwenye jengo lao hili lilikuwa limeuzwa milioni 40, hili hilo na jingine liko hapa milioni 40, na wala sio fedha keshi. Haiwezekani. Milioni 40, mnaliona hili milioni 40. Alafu ukihoji unalalamikiwa, oh, serikali inatuonea. Kuna uonevu, milioni 40 hili. Na eneo lote katikati ya jiji milioni 40 inaingia akilini. Tumelirudisha lote na tunaanza usafi lote, na ndio itakuwa makao makuu ya mamlaka ya mkonge. Tena nilikuwa nachungulia hapa nikaona maandishi makubwa hapo juu, Konge House, eh? Alafu na rangi ya kijani. Ili mradi watu wa mabenki wako hapa. Serikali tumeweka utaratibu na mabenki yetu haya kwa wakulima anayetamani kulima vizuri shamba lake, alihudumie vizuri, afanye biashara, usiogope kukopa. Nenda benki ya kilimo, nenda kwenye benki yetu ukakope. Tuna kitengo kwenye ile benki cha mikopo, kitakukopesha mtaji wa kuanzisha shamba lako, ukanunue na mbegu au ukazipate mbegu, usimamie shamba. Tena mikopo ya kilimo uzuri wake, wanajua shamba hili, zao hili ukilima leo ukipanda linazaa baada ya miaka mingapi. Mikopo yako inadumu mpaka miaka hiyo. Muhimu, simamia shamba lako ili masharti ya kukopa yale uyatimize. Masharti ya kukopa ni kulipa. Kwa hiyo nenda kapate mtaji kwenye benki, nenda pale uliza napataje mkopo, watakuandalia utaratibu wa namna kupata mkopo kwenye hiyo benki ili ukalime. Kwa hiyo wakulima, jipangeni kwenda kulima mkonge, na wale ambao mnataka kuanzisha mashamba, tumieni nafasi hiyo kwenda kupata mitaji kwenye vyombo vyetu vya taasisi za kifedha na mwanze kulima. Lakini bodi hii tulivyoiweka, tumesema mkonge, watu wanafikiri zile nyuzi tu. Mkonge una faida nyingi, na ndio kwa sababu bei ya mkonge leo iko juu. Katika kipindi hiki hapa wakulima walikuwa wanapata hasara, anashughulika na mkonge wake, anapeleka kwenda kwenye mauzo, wengine wanaenda kuuza, wanarudi anapata 100,000, 200,000, alafu imekwisha, na ikibidi inajumlishwa jumlishwa vitu ilivyogharimia, alafu inatoweka, unaambiwa huna hela. Huku ameshalima mwaka mzima, amevuna, amechomwa na miba, hapati kitu. Namshukuru sana na serikali namshukuru sana mkuu wa mkoa wenu wa Tanga ambaye alianza kufuatilia mkonge akagundua kwamba bei ya mkonge tani moja ni zaidi ya shilingi milioni 3,600,000. Lakini mkulima wa Tanga alikuwa hapati hizo milioni 3,600,000, anaishia kwa milioni 100,000, 200,000, au zinaishia zote kwenye makato makato. Sasa tuhakikisha mnapata fedha hiyo, lakini kumbe hiyo ni ya nyuzi tu. Mkonge unazalisha pia pombe, alcohol. Mkonge unazalisha gesi. Mkonge huu yale masalia unaweza kuzalisha mbolea.
Mkonge huu, yale masalia yanazalisha madawa ya binadamu na mifugo na faida nyingine chungu nzima, lakini sisi bado tunahangaika na kitu kimoja tu, nyuzi tu. Yale maji tunayatupa huko, tunayapeleka kwenye shimo huko, na uchafu uchafu tunauzoa tunatupa huko, tunadhani hauna tija. Hapana, bodi ya mkonge, nendeni mfuatilie na faida zile zote zile, ili mkulima wa mkonge anufaike.